Sasa vipi sasa jibu langu, kwa sababu ile siku wenzeni nikutext hapendi kunijibu. Unajua mimi ni mtu mwenye nakupenda sana, wewe mwenyewe ushajua hivyo.
Ope unale oh test vile kwanza ndo naje na
Wewe naye unamgombolea mwanamke, yani sema hivi,
ale wa ilo na test ya kwanza.
mimi ndo nampenda. Sasa
Haya, msubiri, msubiri. Lakini hivi niwaulize swali. Hivi kati yenu nani kama ananipenda zaidi?
Mimi nakupenda.
Ini ndio uno.
On, please, please babe, please, please, please.
Wala mafaranga on. Yes.
Yeah, ni kwa mara nyingine tena mtazamaji wa Didas TV, naitwa Dasjona. Kwenye harakati zangu za kufahamu maisha halisi ya wanadiaspora wanaopatikana US, hapa nipo Cleveland, Ohio. Nimetokea New York huko. Nimekutana na vijana wanafanya comedy noma sana. Ukipata nafasi ya kuwafuatilia utakuwa unacheka everyday. So hapa ni vijana ambao wanafanya comedy na nimeona basi nizungumze nao tujue challenge za US na mambo kama hayo, na upande wa comedy pia walianzaje mpaka wanafanya kama timu. Kila mmoja wetu atajitambulisha kwa wale ambao maybe ndo first time wanawaona, watawatamani wafahamu kabisa majina yenu. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ilo.
Hilo.
Yeah.
Ndo jina halisi ama tu ni jina ya comedy?
Yeah, ni njia tu ya walisi tu.
Okay, sio mbaya, sio mbaya. So just to chill, tufanye kitu kizuri. Noma sana. Ya, nakuelewa, sio mbaya. We ni Mbembe.
Yeah.
Yeah, so kwa hiyo you feel free. Ongea Kiswahili Kibembe twende mjini, si ndio?
Yeah.
Because unachekesha sana na ndo kazi yako. Sio mbaya hata watu wakicheka, si ndio?
Yeah.
Yeah. Yes bro, unaitwa nani?
Mimi naitwa Juzo.
Juzo.
Jina kujitapa.
Oh, jina halisi labda?
Jean Pierre.
Wow, Jean Pierre. Why ikawa Juzo? Kuna vitu umechangachanga au tu imetokeaje?
Hii jina yani nishawahi kupewa.
Yeah.
Yani nipewa na mjomba wangu.
Wewe mjomba wako, kwa nini alikupa jina hiyo?
Ana kwa sababu mimi yani nakosa hili jina kujitapa ndo akanipasha hii jina tu.
Alivyokuambia jiite fulani, uliipenda au labda uliona mjomba jina gani?
Yani tuseme yani mimi yani kiupande wangu yani nilipenda tu.
Yeah. Oh, wow. No, bro vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Kwanza tuko Cleveland, Ohio. Nyie mmetokea wapi? Tuanze hapo kwa.
Tunatokea Akron. Niko
Yako masaa mangapi na?
yeah, like 1 hour, yeah.
Okay. Yes, unaitwa nani?
Mimi naitwa Chance, lakini jina langu yenyewe najulikana sana, najulikana kwa Baba Fatuma.
Baba Fatuma.
Yeah.
Wow. Una mke au vipi? Au hiyo Baba Fatuma imekuwaje?
Ni kutokana na jinsi tunarekodi zetu ma video. Yeah, zile tu ma video ndio zinatuma di.
Naona unapiga suti asubuhi asubuhi usha ulamba.
Huu ndio uhalisia wa maisha yetu, so unajua.
Uhalisia maisha yenu.
Yeah.
Noma sana. Yes, kabla tujafika mbali, mimi napendaga kwanza kufahamu life ya US kwa wanadiaspora. Nadhani wengi wenu wametokea Afrika. Tunahitaji kufahamu wako ka story kidogo wa kila mmoja wetu, afu tuzungumzie comedy. Mlianza wapi? Mlianzaje na kwa nini comedy, mambo kama hayo. Bro, vipi wewe, una muda gani Marekani?
I think 3 years. Miaka 3.
Oh, wow. Ulitokea Afrika kempo gani labda?
Tanzania.
Tanzania, Nyarugusu.
Yeah.
Ulikuwa naishi village gani pale?
Mimi sika aina sali.
Oh, Mboka ikae.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wow. Yes, labda mtu akikuuliza, bro, unatokea Nyarugusu eh. Kipi ambacho labda unakikumbuka mara kwa mara kwa Nyarugusu pale?
Na hivi ina mpira no sanjalo ela kama saa 6 na sita.
Ah.
Ito vile no sali anambuki ina mpira.
Oh, yani marafiki hivyo.
Yeah. Yeah.
Bro, vipi na wewe? Nyarugusu au?
Nyarugusu pia hapo hapo hivyo.
Na wewe mkae?
Hapana, mimi natokea East D.
Oh, wow. Kipi una miss upande ule?
Matiara na mapela tu.
Una muda gani US?
Tuseme yani chakuwa na mwezi.
Mwezi? Oh, mbona mgeni mgeni sana.
Yani pia yani ninga kimgeni.
Wow, challenge gani ambayo wakati mnatoka Afrika mkaja Hapa Marekani, kitu gani ambacho uliona kama ni kigumu na kitu gani kilikushangaza kutokana na ile maisha ya kule?
Yaani ni hali ya hewa.
Hali ya hewa, baridi au joto au nini?
Yani tuseme yani hali yani kwa yani inabadilika sana. Kuna hali ya joto na kuna hali ya baridi.
Na ni hali ambayo haipo kule.
Yani hali yani ziko tofauti.
Tofauti na hali ya hewa hakuna kingine.
Na mlo.
Mlo kivipi?
Eh?
Mlo kivipi?
Sasa yani tuseme ni Afrika yani tukakula kula ni vitu yani vile vidogo vidogo yani unakuta yani tunakula sale saa 6. Aya, yani tangia asubuhi sale yani kufuatana funa nani yani nakuishia mtu.
Okay.
Yani unakuta yani toka kula masaa
Oh, yani hapa msosi ni uko wa kumwaga, lakini Afrika unaungaunga ni
na unga yani mpaka utafute.
utafute ni chakula ni. Wow. Yeah bro, muda gani US?
Hivi ya mwezi wa 9 nilianza miaka 3.
Miaka 3. Ah, muda sana.
Yeah.
Vipi Kempo pale na wewe Nyarugusu? Yaani tuseme timu Nyarugusu.
Yeah, yani ndo ningesema hivyo, yeah.
Wow. Poa. Yes, tuzungumzie comedy. Mimi nawafuatilia sana Instagram na mitandao mingine ya kijamii. Kwa kweli mnanifurahisha, nacheka sana na sidhani kama inapita siku sijazungukia mumeposti nini. Story kwa ufupi, mlikutana vipi na idea ilitokana na nini mkaanza kufanya kazi kama huyu hapa na huyu ndo CEO.
Yeah.
Wow, CEO kama CEO. Yeah, nipe story. Ilikuwaje mkawa timu, ilikuwaje mkaanza comedy hivyo?
Sie tulianza tu kama like kama vile tu mitaani kwa sababu hii kuigiza yani tulipanga baada ya muda mrefu bado tulikuwa bado hatujakuwa na hawa, lakini tulikuwa tuko na yani tulikuwa plan tufanye tu watu wawili, lakini tulikuwa ni mimi na umoja mwenzangu hivi ana hapa sasa, kwa sababu sisi tulikuwa kwa apartment sehemu moja na tulikuwa mnyumba ya rafiki yetu.
Watu wawili, wewe na nani? Hayupo hapa. Yeah.
Sasa hapa dogo tukasema kwamba hey, maybe tunaweza tuka turecord tupime kwa kufanya hivi wala kitu kinaweza ikaenda.
Yeah. Yeah.
So sie kufanya nani kupima pima hivyo ni wakati kama hii tukaanza na watu wanaanza cheka cheka tu kidogo kidogo kwa kidogo kidogo hivyo.
Yeah.
Sasa one day tukapanga kwamba like kama tomorrow tu record video.
Yeah.
Baada hapo tukaenda tukarecord video, tukapanga idea kila kitu, video ya kwanza.
Okay. Kapanga idea.
Before tu ya record video tukashika kwa picha moja, picha tulikuwa tuko mimi na huyo.
Yeah.
Hiyo picha ilienda viral sana.
Okay.
Nikienda ku Facebook yani pitishi nani kama ndo posti 5 ama 3 sijaiona ile picha.
Yeah. Wow.
But mingi kuni text kwamba kama eti mnitumie hiyo picture ama hivi na hivi, video iko wapi? Unaona? Sasa si kuona hivyo nikapo tukawaza kwamba kama kuna naona tu tukifanya hii video itaenda.
Okay.
Si kufanya video ya kwanza. Unaona sasa jinsi tujua yani tushaka record hiyo video tukaipost hiyo siku, ilikuwa ni ile siku ya Valentine Day, ilikuwa ndio hiyo siku.
Yeah. Yeah.
Si kupost hiyo video kaenda viral, tukashangaa kama 800 nani, yani ni uhalisia ilipiga sana kwa sababu tulishare video na nini, watu wamja kaenda iangalia.
Ilipiga sana viewers ya. Okay.
Kia kushangaa tu masimu message masimu eti kama like tumeua.
Umeua wazee.
Na si kuona hivyo tukasema kwamba acha tuendelee, ndio kitu tulianza endelea.
Yeah. Yeah. Okay. Kwa hiyo nguvu zilianzia hapo.
Silianzia hapo kaendelea kupanda panda.
So nikuulize, comedy ulikuwa na wish siku moja kuja kufanya ama tu imetokea bahati mbaya?
Nilikuwa napima, yani ningesema I wish kwa sababu ndio vitu mimi nilikuwa napenda kufanya, lakini haikutokeaga, lakini hivi ndio ilitokea sasa.
Ilitokea sasa.
Yeah.
Na labda kuna mtu ambaye labda aliwahi kukushawishi ambaye labda unamfuatiliaga au unafuatilia kazi zake, ukawa na ile vibe kwamba na kitu naweza nikafanya watu wakafuatilia na wakacheka sana.
Mimi angalia kwa mama ndo nani Mama Azu, nika hiyo sehemu ya Mama Azu ule wa Afrika.
Ya ule wa Afrika Camp pale.
Sasa ndo nikamweka huyu yani tukamweka huyu dogo alikuwa na uwezo hiyo sehemu, akawekea hiyo sehemu, na kingine tukaangalia kwa Mamboto kidogo, tuangalie kile kwa fanya, na sasa tukamwacha tukisa tuingie mtu tutaua tu.
Oh, okay. Wow.
Yeah.
Yeah bro, vipi? Au comedy unadhani ni kipaji chako au tu ndo hivyo? Oya tupime tu, tuna watu watatufuatilia, si unajua hatuna muda wa sijui utanunua bando utafanya nini, ni swala tu la kaa hapo, fanya plani, tuposte watu waishi nayo.
Tuseme yani mara yangu ya kwanza mimi yani kushikwa picha yani niko na huyu bro. Yani ile picha ile ya kuchekesha kama mimi yani nagesa wewe mwanamke.
Yeah.
Yani kabla yani sijashikwa hiyo picha yani watu yani wanaanza kusema eti mimi nafanana mwanamke. Fanana mwanamke eti wewe ni mwanamke kweli.
Ndo watu walikuwa fanani, ndo maana umesukwa.
Kusuka hapana. Kusuka ni kitu kawaida ya mtu unasikia.
Okay.
Yani baada ya hapo alafu ndio huyu, alafu ndio yani sasa ndio tukatafuta ile nani ile kwa sababu yani tuposti picha.
Okay.
Alafu ndio yani kazi kaanza upya.
Sasa ukiitwa mwanamke wewe unajifeel nini yani? Yaani mtu akikwambia unafanana na mwanamke, wewe kitu gani unahisi?
Hapa sina jibu.
Mimi ningejibiwa na kitu mwanamke yeah, akasema hivyo, lakini siku tushaanza ni kawaida, kwa sababu ukisema ingie kuzetu comment za mingi, mara wanasema kwamba anafanana kama mwanamke wa text, huyu ni mwanamke ama ni mwanaume.
Naona jibu.
Sisi kwa tunaona ni kawaida, unaona, kwa sababu hiyo kumuita mwanamke ndio yenyewe kwa tuma reset kunaendelea huko.
Ndio watu wanafuatilia.
Yeah.
Familia labda ziwasumbui kwamba mnafanya vitu ambavyo hawa hawapendi au vipi? Labda challenge upande wa familia wanawasupport.
Yeye wenyewe abajali, yani tuseme bako tu support, lakini abachukii vitu tuko nafanya. Yeah.
Vipi upande wa mashabiki kama unavyosema comment ana comment hivi na hivi hivi na vile, hakuna labda ishawahi kukudisappoint, bwana watu vipi, au niache kufanya hichi kitu?
Hakuna. Sio yani sisi tunafanyaga tu ili kufanya tunafanya na tunajua yani tunaongea ile muda wetu, yani tukipost hata tu kitu hivi tunajua ni lazima kitaenda viral.
Vipi, si nadhani bado mupo shule sasa hivi.
Yeah, sio.
Yeah, mnachokifanya akiwa nyinyi nafasi ya kuperform vizuri upande wa shule.
Hapana, yani sisi tuko sawa kwa sababu tunafanyaga after school. Unaona, tunaweza kufanya after school ama tu ni Saturday au Sunday tunafanya vitu.
Okay.
Yeah.
Mawazo yako unawishi ufike wapi? Ibaki tu story kwamba jamaa alifanyaga kitu kama hiki, ama labda una plan labda kuja kuingiza chochote kile kupitia kipaji chako, mambo kama hayo?
Mimi naamini kuna siku tutafika mbali kwa sababu mwanzo ni mgumu, lakini mwisho ndio nani.
Yeah.
Sasa unajua tulianza mwanzo vibaya, lakini kwa sasa hivi tunaenda tunapanda panda.
Unapanda.
Yeah, naamini tutafika mbali tu.
Sio mbaya kwa sababu mna comedy ndani mwenu. Ningependa mniuwe kidogo hapa ili watazamaji wa Didas TV pia wasema, mbona wanaongea sana, tuone walicho nacho. Si unajua mambo kama hayo. Yeah, napenda ushapata idea ambayo unaweza ukapiga.
Mimi niko nayo mkie sasa hivi.
Unaishi na comedy ndani mwao. Kwa kama hujapata nafasi ya kuwafuatilia, nenda Instagram na mitandao mingine ambayo unaifahamu wewe, andika Mama Fatuma tu, utaenjoy sana life. Ili uongeze siku za kuishi, cheka sana, unaambiwa hivyo. Niko na mabraza zangu hapa wanaofanya comedy, ila nipo Cleveland Ohio hapa. So bro, fanya mautundu angalau watazamaji wa Didas TV washuhudie vipaji vyenu, si ndio?
Ndio. Vipi sasa jibu langu, kwa sababu ile siku wenzeni nikutext hapo ni kulijibu. Unajua mimi ni mtu mwenye nakupenda sana, wewe mwenyewe ushajua hivyo.
Ope onale oh test vile kwanza na nagi una.
Wewe naye unamgombolea mwanamke, yani sema
Ale wa ilo na test ya kwanza.
mimi ndo mwenye nampenda. Sawa?
Haya, msubiri, msubiri. Lakini hivi niwaulize swali. Hivi kati yenu nani hapo ananipenda zaidi?
Mimi nakupenda.
Ime.
On, please, please baby, please, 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 please.
Ndio on. Wala mafaranga on. Yes, sisi wala faranga.
Hivi mtu tu, yaani tuseme mtu yoyote yule tu ananipenda basi ndio agongwe pale.
Oh, igongo. Yeah, igongo nasi.
Nigonge. Tunaye.
Tunayo.
Mbona sasa niwaone?
Ona, niambie, mimi nakupenda sana.
Ikongo ah otega. Abo ah oh tete faranga sio mboki.
Mimi nakupenda.
Ongo.
Sasa ni mbuka, mimi nampenda mwanamke, naona nampenda hapa nisogelee kwa sitaki ugomvi na wewe.
Ah. Ah, ala masolo.
Obele ele ele obele.
Obolana, olana.
Sitaka fujo na wewe, sitaka fujo baby.
Ale masolo. Ale
Kuya.
Sasa shida nini?
usema kile machile.
Kuya, kuya.
Kile machile vile.
Niachie, niachie.
Ona please baby.
Kile machile.
Ona.
Ah, wata onda, beta onda.
Ona. Ananipenda mimi, ona. Mimi ndo mwenyewe nakupenda.
Niachilie kwa kwanza ino masuti kwa niachilie.
Mimi ndo nakupenda.
Suti
Oh,
Mimi ndo nakupenda.
za wapi? Si watu.
Ona. I love you.
I love you, eh.
Yaani nataka katana kama mimi.
I love you, eh.
Yes, niseme ukweli tu, mumeua kweli kweli. So majamaa wanachekesha, nimeenjoy. So kikubwa tusapoti talent, tusapoti ndugu zetu, tusapoti vijana wanaopiga mwingi kweli kweli. Sasa basi, wewe mtazamaji wa Didas TV, fanya kuwa follow, endelea kusubscribe YouTube yao, itapendeza zaidi. Yeah, nimefurahi kwa kweli. So bro, una neno gani kwa wadau, mashabiki, wapenzi wa comedy? Una kitu gani cha kuambia?
Mimi kia kwanza ningependa kuambia kwamba batu follow na ku yani na kutusupport, yani tu support na waendelea kutufollow na kuangalia zetu video, kwa sababu si ndio tunawategemea mwe, bila mwe si hatuwezi. Yeah, waendelee kutufollow na kutuangalia.
Kwa hiyo mtazidi kuwafanyia vitu vizuri zaidi.
Sio tutafanya vitu vizuri sana.
Neno la mwisho kwa mashabiki?
Yani wazidi tu kutupashia nguvu zaidi sana, sio kutuvunja moyo.
Okay. Neno la mwisho na pia kwa mashabiki kijana.
Hiyo hiyo no se watenda ukiwa ni wanje tufuatilia no se hivyo.
Wakisema bro, mbona waongee Kiswahili unaweza kuwajibu hivi?
Ishi kumanya Swahili, eko bembe no.
Kibembe kwenda mbele. Kibembe to the world.
Yeah, hiyo vitu za world yeah.
No mazara. So niwashukuru kwa muda wenu.